Wanafunzi wametakiwa kuwa uvumilivu wanapokutana na changamoto ngumu za kimaisha wapo shuleni au kwenye jamii inayowazunguka ili kuondokana na mawazo ya kujinyonga.
Kwamba changamoto za maisha haziwezi kuondolewa kwa kujiondoa uhai. Tumeumbwa ili tutatue changamoto, na wewe ukikutana changamoto kwenye maisha uache hasira ya kutaka kujiondolea uhai. Kwa hiyo tuendelee kumwombea mwenzetu, lakini na sisi wenyewe tujifunze kukabiliana na changamoto.
Wito huu umetolewa na mbunge wa jimbo la Bukombe mkoani Geita, Dr. Doto Biteko, wakati akitoa pole kwa wanafunzi na walimu wa shule ya Doto Biteko Sekondari iliyopo kata ya Igurwa wilayani hapa kutokana na tukio la mwanafunzi wa shule hiyo Matthew Petro mwenye umri wa miaka 18 aliyejinyonga kwa kutumia tai nyumbani kwao tarehe 4 mwezi wa 6 mwaka huu kwa kile kinachodaiwa alikuwa anaishi mazingira magumu na kupelekea kutopenda shule. Dr. Biteko anasema
mwenzenu mmoja alitutoka baada ya kuwa amejinyonga. Nimekuja kuwapa pole kwa sababu aliyefariki alikuwa mwanafunzi mwenzenu, lakini kuwapa pole walimu wenu kwa sababu aliyefariki ni mwanafunzi wao.
Licha ya kutoa pole hizo shuleni hapo, mbunge amewataka wanafunzi kuendelea kujisomea kwa bidii ili kufikia malengo waliojiwekea kutokana na wazazi wao wamewekeza kwa kujenga miundombinu mbalimbali za shule na kununulia vifaa vya shule. Badala yake wanafunzi wawape moyo wa wazazi wao kwa kujisomea ili wafikie malengo yao.
Bado tunapambana kuiongeza miundombinu. Nafahamu hapa tunahitaji kujenga madarasa mengine. Mwakani mtapokea wadogo wenu kutoka form 1, lazima wakute madarasa, lazima wakute madawati, lakini tutaendelea kuongeza miundombinu mingine. Huko tunakoenda tunataka pia tujenge hata hostel kwa ajili ya wale ambao wanakaa mbali.
Kaka mkuu wa shule hiyo Butungo Masara na dada mkuu wa shule hiyo Kurwa Bahati, kwa niaba ya wanafunzi wenzao wakipokea salamu za pole kutoka kwa mbunge wao, waliomba serikali kuwajengea hosteli pamoja na maabara kujifunza kwa vitendo na kukuza taaluma.
Naiomba serikali itujengee hosteli na maabara.
Tulikuwa tunaomba Mheshimiwa Doto Biteko kupitia leo aliyoyasema kaka mkuu wa shule, tulikuwa tunaomba utusaidie sana.
Mkuu wa shule ya Doto Biteko Sekondari Mihayo Samsoni amesema wanafunzi na walimu wamefarijika kwa pole iliyotolewa na mbunge huyo, huku akimpongeza mbunge kwa anavyoshiriki kwenye ujenzi wa miundombinu mbalimbali za shule hiyo yakiwemo majengo mbalimbali ya kiutawala na madarasa pamoja na miundombinu za viwanja vya michezo.
Doto Biteko ina furaha na inashukuru sana kwa ujio huu. Tunashukuru sana. Natambua unayo majukumu mengi ambayo unatakiwa uyatekeleze, lakini umejitoa, umeamua kufika hapa kuja kutupa pole. Lakini hujaishia hapo tu, umetoa fursa pia ya kutusikiliza baadhi ya shida tulizonazo, lakini tusiishie hapo. Na sisi tukushukuru sana kwa vitu vingi ambavyo umevifanya. Hapo tuliposimama ni moja ya jengo ambalo umelifadhili kwa asilimia kubwa, lakini tunapendeza, madarasa yale yanapendeza. Ukiangalia huko utaona viwanja na baadhi ya vifaa vya michezo tunatumia, lakini ni kwa kupitia wewe.
Nikiripoti kutoka kata ya Igurwa wilayani Bukombe mkoani Geita, Ernest Magashi.